Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mizengo Channel, nipo na mwanakaka hapa ambaye pia ni mmoja wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Marian wanaoelekea kwenye eneo lile kwa ajili ya Environmental Impact Assessment. Mwanakaka, nini dhima hasa ya safari yako hii?
Dhima ya safari kwa kweli ni kwenda kufanya environmental impact assessment juu ya mradi ambao umeandaliwa na chuo kikuu cha
Jamani, mwe mnaangalia huku na huku. Hapa tunazunguka.
Wamesahau kurekodi tunapochukua mbele.
Marian ambayo ni tawi la Sauti, na lengo ni kwamba ni kutaka kujua madhara na faida za huo mradi.
Abiria, abiria changamka.
Nipo na bwana kaka hapa.
Changamka abiria.
Bwana kaka, nini dhima hasa ya safari yako hii?
Abiria changamka.
Dhima ya safari ni kwenda kuangalia, kuassess mazingira yaliyopo hapa na jamii zinazozunguka,
Abiria mshuke. Mshuke, mshuke, mshuke abiria.
Ndio.
kama tutapata kutakuwa na madhara ili ujenzi unaoendelea usitishwe au uendelee.
Toa nauli jamani. Na waheshimu sana ambao tumetoa nauli. Hey.
Hiyo ndio lengo kubwa limetuleta
Ndio.
Mshuke, mshuke, mshuke.
hapa. Tumeshuka hapa tukawa tunaanza safari yetu.
Mpenzi mtazamaji, ndio hapa tunafika kwenye eneo hilo.
Abiria mshuke, mshuke.
Kama unavyoona wanashuka tayari kabisa kwa ajili ya kufanya kazi.
Ah. Mshuke jamani. Asante, asante.
Bwana kaka, wewe umeonekana kupiga debe ingawa uko pamoja na wenzako.
Baba. Ya hakika.
Nini dhima hasa ya safari hii?
Ya zima mimi kama kazi yangu ilivyo ambavyo inaonyesha ni kuwaongoza tu ndugu zangu, lakini ni muhusika pia wa hii issue ambayo inaendelea hapa, swala zima la mambo ya EIA. Nadhani wataalamu wazima wa mambo ya jiografia, mambo ya sayansi ya nchi na dunia kwa ujumla wanayatambua. Ni hususan swala zima la kuyasoma mazingira. Umeona, ni elimu tu ya kuyasoma mazingira na effect au madhara ambayo yanaweza kaikumba mazingira kutokana na shughuli ambazo zinafanyika.
Tumefika kwenye eneo husika, kwa hiyo tupo na mwenyeji wetu. Kwa hiyo in case of anything atatutembeza kwenye mipaka na nini, ili tujaribu kuangalia tufanye kazi iliwe jepesi na kwa uharaka. Kwa hiyo eneo husika ndio hili hapa.
Na ile
Haya jamani.
kwa hiyo hapo kama mnatembea tunaweza tukarudi hivi, tukaja tukapanda gari tena tukazunguka tukaenda kutokea upande mwingine.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mizengo Channel, hapa ndio eneo ambapo wanafunzi hawa wanafanya utafiti. Wanataka kujua kwamba ujenzi huu wa nyumba hizi za kwa ajili ya shughuli za chuo utakuwa na madhara gani katika eneo hili. Nipo na kiongozi ambaye ndio kiongozi wa msafara kwa upande wa wanafunzi. Bwana kaka, habari yako?
Si habari nzuri.
Chuo kitegemee nini kutokana na hii field ambayo wewe na pamoja na wenzako umekuja nao hapa eneo hili?
Katika hiki tunachokifanya sisi tunadili tu na kuangalia kwa namna gani huu mradi utakaokuja kuanzishwa katika ile eneo utakuwa na faida gani kwa watu na utakuwa na hasara gani kwa wakazi ambao watakuwa wanakaa karibu na ile eneo. Kwa hiyo cha msingi sisi tunachotaka kuangalia hapa, tunaangalia ujenzi wa hizi administration blocks na baadhi ya mambo mengine, mfano huduma za afya wanaweka hospitali. Tutakuja tuangalie pia na mambo mengine mengi mengi ambayo yatakuwa katika ile eneo. Lakini kwa sasa hivi kidogo bado tuna uharaka, kwa hiyo tutazidi kuzungumza, tutajuza tutakapozidi kwenda.
Lakini hapa kuna shimo la mchanga. Hiyo shimo la mchanga liko hapa.
Haya majengo wanashughulika na nini?
Hii ni mission ile ile ndio imejengwa jengo la
Ndio. Ndio.
kwa hiyo tunaona barabara tuelekea nayo upande ule, eneo lile likatumika kwa kama eneo la
Ndio. Kwa dalili zinavyoonyesha hii eneo litakuwa linatumika kwa ajili ya mambo ya kanisa. Yaani kwa maana majengo hapa ni ya kanisa, wao watahusika labda.
yaani mpaka elimu
Kwa sababu umesema hilo la askofu.
Hili ni eneo la shule
Ah,
Askofu maana yake
amejenga nyumba.
na mashirika limemjengea.
yeye mwenyewe father ndo kajenga Kwa hiyo lote hili ni eneo lake.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo inaweza kuwa
Hiyo malaria ipo chini yake.
hapana, malaria ile ni ya serikali.
Ya serikali.
Yaani mwisho wa ukuta ule. Umeona kale kajengo jana ndio mtaro. Kwa kule hiyo hapo ni eneo la serikali.
Kuanzia
Na yenyewe na kieneo tu mbele huko ndio wananchi ndio walio. Kwa hiyo hilo eneo tuna
kwa majengo ni kutoka wa serikali.
Kule kuna wananchi.
yaani pale ni kama kiwanja. Lakini sio
Sawa. Kwa hiyo wengine mnaopanga hosteli au kuuza. Kuna watu nasikia mfano akisema kutakuwa main campus
mwanzoni alikuwa ameplani ile jengo kubwa
la chuo wakabadilisha malengo. Yes.
Kweli onyesha vitu sio.
Tanganyikeni, yani kama kawaida ukienda kule ni Mbagala nyingine. Kule
Unaitwa mtaa wa Tanganyika.
Kingani.
Tanganyika.
Ila upande huu hapa matajiri ndio wamekaa.
Kuna eneo la chuo.
Wana hela sana.
Kwani
Wanajenga jenga.
Nasikia kuna majengo makali.
Mwanzo. Tunaona yale ni mabirika ya chumvi yale. Yale
Imani twende kurekodi.
chimbo la mchanga ndio.
Hapa sasa Shashaga ukiniangusha, kuna chimbo la mchanga.
shimo la chimbo shimo
Sikuchimba mchanga, huo ni chimbo.
shimo. Ah. Kwanza unataka unioji nini kwanza? Ah. Nioji.
Okay. Mpenzi mfuatiliaji wa Mizengo Channel, nipo na bwana dada hapa. Sio bwana, ni dada. Sasa tuko eneo moja ambalo inaitwa Shimo la Mchanga kama unavyoweza kuliona eneo hilo hapo. Dada, wewe ni moja wa watu ambao tunafanya project.
Mulika kwa huku, mulika kwa huku mbele. Mulika, geuze kamera huku mkiwa mnaendelea kuongea.
Unaizungumziaje safari hii na nini chuo kitegemee kutoka kwako au kutoka kwenye kikundi kwa ujumla?
Ah, kwangu mimi kwa kweli, kwanza hii safari nimechukua kama ni safari ambayo ni nzuri sana, ni ya muhimu sana, sababu tumekuja kujifunza vitu vingi sana vinavyohusiana katika mazingira. Tunataka kujua, je, sasa hili eneo, maana ni eneo kubwa sana ambalo tumeliona hapa, kiwanja cha Marian, tuseme Marian.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kujua, je, hilo eneo liko favorable katika ujenzi au katika ofisi au za utawala au kitu chochote kile ambacho tunaweza tukakifanyaje
Tukaweka shughuli za
ya shughuli mbalimbali kama vile ujenzi wa shule mbalimbali.
hostel. Sawa sawa sawa. Chuo kitegemee nini kutoka kwenye hatua hii?
Tegemea matarajio mazuri kwa sababu ni baadhi ya vikundi ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza vitu ambavyo kidogo tuna uzoefu nayo. Kwa hiyo tutarajia kwamba ni vitu ambavyo tunavipata ni
Nashukuru, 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 nashukuru sana. Mpenzi mfuatiliaji wa Mizengo Channel, hapa nipo ndio ndani kabisa ya shimo la mchanga kama ambavyo imetolewa maelekezo na mwenyeji wetu. Hivi ni baadhi ya vifusi ambavyo mchanga umekuwa ukichimbwa, na hii ndio kazi kubwa ambayo kikundi kimekuja kufanya. Ni pamoja na kuangalia sasa, kwa mfano uchimbaji wa mchanga katika eneo hili kuna madhara gani katika Viumbe, katika mimea na mazingira kwa ujumla wake. Kama unavyoweza kuona, nipo na dada hapa, tuko ndani kabisa ya shimo hili ambalo ni shimo la mchanga. Na kwa maelezo ya awali ni kwamba mchanga ambao umechimbwa hapa ndio uliotumika kujenga baadhi ya majengo ambayo yamekuwa yakionyeshwa pale na mwenyeji au mwelekezaji wa safari hii.
Kama hivi kuna ambavyo wanachimba hivi, unaona? Mchanga hii ardhi ya mchanga. Maji yakijaa, yani mmomonyoko unazidi kufanyaje? Kutokea. Kwa hiyo ni kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, na hatuangalii leo tu. Kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Ndio maana nafikia tu lazima hakikisha anafunika. Lakini je, atafunika kwa kutumia nini ikiwa eneo lote ni la mchanga lote? Simenipata?
Kufanya
Anatoa mchanga, sawa, atafunika kwa kutumia nini?
Kwani wanaotoa mchanga ni kutumia kujenga majengo?
ya majengo ya kwetu.
Majengo ya watu wale. Na nadhani na hii ndio ambayo imekuwa targeted sana hii ya mchanga. Kwa sababu tayari shughuli ambayo inafanyika ndio. Lakini bado
Zote kwa sababu kuna na plan.
lazima
Kwa jumla, yani plan sio kwa ajili ya kujenga. So katika kujenga sasa kuna madhara tofauti tofauti.
ndio.
Saa yote ndo tufanyeje? Yani mojawapo ni hili kwa sababu tunaona, kwa sababu hapa tunaangalia vile ambavyo vinafanyika na vile ambavyo vitafanyika na madhara yake.
Mojawapo ni lakini kitu kingine ambacho tunajifunza hapa, wanapochimba mchanga hivi kuna miti wanakata. So unaona kuna miti pale imekatwa. Ile ndio itafikia hatua itakuwa ni bare empty kabisa.
Hilo.
Ile miti kwa huku, yani hapo ukikuona hivyo pana miaka mingi hapo wameacha kuchimba.
Lakini hii mikorosho pana miaka mingi.
Pana miaka mingi.
Unaona? Kwa kana kwamba ungekuwa naendelea,
Lakini kule ile la kule inaonekana kama linaendelea.
Hapo mara nyingi
lakini hii ni mikorosho.
Yani hapa akishajenga labda.
hapa hapa miti yake ni hii asili ya
Kwa kama ataendelea kuchimba sana, ina maana ustawi wake bado nao utakuwa
Na kule kuna nyumba za watu. Waisha shaga. Hata huko kuna nyumba za watu.
lakini kwa kule
yana makazi ya watu. Kuna mitaa hapa, kuna visima, nishakuja kupiga picha. Kuna visima wanalimalima mihogo hapa. Maji yani hapo juu juu tu kidogo tu kashimo.
vile yale vile liko nje. Si kule kwenye wanakolima tikiti tikiti kule.
Yuko nje. Eh,
Huko pana maji hata
chimba kidogo.
ukichimba kidogo tu hapa unapata maji.